Mbali, upendo na amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu kaka yetu Albert Chalamila, Mheshimiwa Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati yetu ya amani, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa kaka yangu Hassan Said Chizenga, Askofu Mwamposa na wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme jambo moja. Mheshimiwa Mufti huwa na msemo wake, anasema dunia hii imejaa hasad, kama hukujieleza mwingine hakuna wa kukuelezea. Mimi ndio founder wa hii kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndiye mwenyekiti wa kwanza wa kamati hii ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye tukazieneza nchi nzima. Tulianzisha nikiwa mimi na Dr. Reginald Mengi na mzee Ali Hassan Mwinyi na mchungaji Fupe na Father Galus wa RC. Nataka ili niseme kidogo kwa sababu ni lazima tujue tulikotoka. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watendao wema. Sasa furaha yangu leo kuona kwamba kamati za amani zimesimama nchi nzima na zinafanya kazi nzuri. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukianzisha jambo alafu ukalikuta linakwenda na linakwenda sawa sawa. Tupigeni makofi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimefanya kazi na MRC Dar es Salaam wasiopungua 7. Lakini kwa namna ya kipekee niseme uingiaji wako katika mkoa wa Dar es Salaam umeingia kipekee, umeingia kwa namna tofauti sana. Na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakusimamia, Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa sababu umeingia katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, kila ufanyalo ukose lawama, na wanaochemsha wanahama. Na umeona watu wamechemsha wamehama, na wewe ukichemsha utahama. Ila mimi sikuchemsha, ila alinichemsha Sheikh Chizenga tu, sijachemka mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam utaweza kufanya kazi vizuri kwa namna ulivyoanza. Mimi nakushukuru sana, na hasa umeingia katika wakati ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa nchi hii, rais ambaye ameweza kuleta maridhiano ya kisiasa ambayo huko mwanzo hatukuwa nayo kabisa. Ni ukomavu wa kipekee wa kisiasa. Ameleta maridhiano katika eneo la siasa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ili afanye kazi na wanasiasa wenzake kwa salama na utulivu na kusikilizana. Amekuwa ni rais msikivu, anakubali kukosolewa, anakubali kupokea maoni. Amekuwa ni rais wa ajabu sana, na hatimaye ameifanya Tanzania kuwa ni nchi ya salama na amani. Na ndiyo maana sisi pamoja na kuwa na kamati za amani, baadaye pia tukaunda chombo kingine, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Vyote vina lengo La kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu kuishi kwa salama na amani. Kwa mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi wote kama viongozi wa dini tutaendelea kukuunga mkono. Lakini nimpongeze pia kaka yangu Sheikh Walid. Walid nampongeza sana. Tena huyu jamaa alitakiwa kila mwezi aniletee bahasha, kwa sababu sheikh wangu wa mkoa akachukua yeye, kamati ya amani kachukua yeye. Unatakiwa uleta bahasha mbili kila mwisho wa mwezi. Anasema kuna bahasha ya tatu kwa sababu yeye ana wake watatu. Kwa hiyo nakupongeza Sheikh Walidi kwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa, na inshallah Mungu atakupa na huo ushehe kamili uendelee na kuwa mwenyekiti wa kamati ya amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme jambo moja ambalo Bishop Kameta alilisema hapa, zinazoitwa kelele katika nyumba za ibada. Bahati nzuri jambo hili limekuwa likilalamikiwa sana na wananchi katika vyombo husika kama NEMC na kadhalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu jambo hili akalizungumza na akawaachia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa sababu ni jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali pamoja. Tulikaa na NEMC tukazungumza, na hatimaye, na hili jambo nadhani wengi mtakuwa mmealikwa, kwamba siku ya tarehe 12 mwezi huu, Jumatatu ijayo, kutakuwa na kongamano la kitaifa la viongozi wa dini ambalo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, na kwa sababu ni swala mtambuka na mawaziri kadhaa watakuwa pale. Ndio jambo ambalo sasa sisi Askofu Kameta tunatakiwa tukaseme kwamba NEMC watueleze hizo kelele zinazodaiwa ni zipi, na hicho kiwango cha kelele zisizotakiwa ni zipi, alafu na sisi sasa tuseme ni siku hiyo ya tarehe 12. Kwa hiyo nilipolizungumza jambo hili nikasema ni mahala pake kuwakumbusha kwamba tarehe 12 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere saa 2 asubuhi tutakuwa na chai pale mapema mpaka mchana na chakula mpaka jioni, kwa sababu ni kongamano kubwa. Tutakuwa na viongozi wetu wa kitaifa mbalimbali, nami kama mwenyekiti wa jumuiya hiyo kitaifa nawaalika ili tukawasikilize NEMC watuelimishe. Na NEMC hawaji kuzuia, NEMC wanakuja kutuelimisha, lakini yatokanayo tutayaona pale. Sawa sawa viongozi, yatokanayo tutakuja kuyaona pale, sio kwamba inakuja kuzuia sauti hizi na hapana, ili ituelimishe kwamba kuna kiwango kisichotakiwa kwa mujibu wa sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Kwa hiyo ni fursa nzuri kuhudhuria hiyo siku ya tarehe 12 Jumatatu ijayo, na mkuu anajua hilo. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo sisi kama viongozi wa dini tuhudhurie siku hiyo. Mwisho, niendelee kuwashukuruni sana viongozi wangu wa dini wa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nawaunga mkono, tuko pamoja na tutaendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wa mkoa kama vile ambavyo tunaweza kuwaunga viongozi wetu wengine mbalimbali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Naomba sasa nimwalike mbele yako Sheikh Walidi.
Kazi kama hii, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Alhadi, kama usipojisemea usemewi. Kwa hiyo najishukuru na mimi, na wala usiwe na wasiwasi Sheikh Alhadi, tuko pamoja. Kawaida ya dunia ni kupokezana vijiti. Kaanza Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja marehemu John Pombe Magufuli, akaja Mama Samia, sasa niko mimi. Asante sana.